Subscribe na ukagusa alama ya kengele, ni rahisi kujua kila video ya Inside Scene inapopanda hewani. Subscribe alafu gusa alama ya kengele, mimi nakusubiri hapa. Baada ya hapo tuendelee sasa. Wakati wengine wakiwaza namna ya kuandika movies zenye maudhui ya kujirudia au kufikiria ndani ya box, Bwana Steven Knight akasema, kwani siwezi kutengeneza filamu ya watu wasio na uwezo wa kuona? Kwani watu wasioona hawawezi kuwa na jamii yao na kuendesha huduma za kijamii kama ilivyo kwa wanaoona? Alafu boom, akabeba timu yake production, akajichimbia Colombia, Uingereza na Canada, akaja na mzigo wa See ndani ya mwaka 2019. See ina season 3 na jumla ya episode 24. Season ya kwanza imeachiwa Novemba 1, 2019. Season ya pili imeachiwa Agosti 27, 2021 na ya tatu ni Agosti 26, 2022. Production ya See imesimamiwa na Apple. Kuna mtu ana doubt na bidhaa au huduma zinazotolewa na Apple hapa? Jamaa hawanaga kazi mbovu. Watayarishaji wa See yani Knight pamoja na Lawrence pamoja na waandishi wa mwongozo yani script writers na wabunifu wa muonekano walitenga muda kuzungumza na watu wenye elimu juu ya ulemavu wa macho, watu wa evolutionary biology na survivalist, yani watu wenye uelewa juu ya kuhimili panapotokea majanga mbalimbali hasa ya kijamii. Yote hii ni jinsi ya kupata uhalisia wa kujenga plot zenye sequence ya kueleweka ili mtu anapotazama ajue kweli hawa watu hawaoni na hiki wanachokifanya ndicho kinachotakiwa kufanywa na mtu asiyeona. Kwenye karne ya 21 virusi vya ajabu vinateketeza maisha ya binadamu. Watu wasiozidi hata milioni 2 ndio wanaopona na kizazi chote kinapoteza uwezo wa kuona. Series inakuja kuakisi karne kadha baadaye, kipindi ambacho watu wameshakubaliana na hali na kupata njia za kuingiliana, kujenga, kuwinda na kuishi bila ya kuwa na uwezo wa kutazama. Katika kipindi chao huduma za kijamii au hata nyenzo za kuwindia ni duni mno, sababu elimu ya kuwafundisha namna ya kujenga au kuwinda au kuishi kwa urahisi ipo kwenye vitabu pekee. Na kwa isivyo bahati wao hawawezi kusoma, sababu hawawezi kuona. Inafika hatua mpaka mtu akiongelea kuhusu uwezekano wa kuona tena, watu wanamuona kachanganyikiwa, wanamuona muongo, sababu kwao ni kitu kisichowezekana. Haiwezekani kuwepo anayeona kati yao. See imehusisha maisha ya watu wa milimani, lakini zaidi ni falme mbili zinazokingiana kifua kila wakati, kwa kila mmoja kujiona ni bora kuliko mwenzake, ufalme wa Payan na ufalme wa Trevantian. Hata mimi kabla sijatazama sikuamini kama See itakuwa kali kama watu wanavyosema, ila Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma, ingia kati ucheze. Majukumu ni sehemu ya maisha ya binadamu. Kila mmoja kwenye wakati wake ana wajibu anaopaswa kuutimiza. See imemchora Jason Momoa aliyecheza kama Baba Voss, anavyokubali kujitoa kwa kila kitu ili kulinda maisha ya familia yake. Responsibility ya baba kwenye familia ni nini? Baba Voss alimpokea Magra akiwa mjamzito na baadaye kujifungua mapacha wawili ambao wote walikuwa chini ya uangalizi wa Baba Voss. Bila kujali watoto wale hawakuwa damu yake, Baba Voss alikubali kubeba majukumu ya kuwalea na kuwatunza pasina kujumuisha. Lakini kubeba majukumu sio jambo la baba pekee. Siku hizi tunaona hata mama anakuwa sehemu muhimu ya familia kwa kufanya biashara au kazi kuhudumia familia yake. Ni rahisi kujipa utambulisho kwa kutimiza majukumu yanayokukabili kuliko kusimama na kueleza wasifu wako, wewe ni nani au unafanya kitu gani, ukiwa wapi. Baba bora si kuzalisha na kukimbia kama alivyofanya Jerry Malel kwenye series ya See. Baba kiongozi wa familia hufanya kama alivyofanya Baba Voss kwenye See ya mwaka 2019. Ukisikia chet chet ujue ni alama ya kupeana ishara juu ya hatari au jambo fulani ambalo halikutegemewa. Nonverbal communication ni kubwa kwenye See kuliko utakavyokutana nayo kwenye series yoyote ile.
Na hii ni kutokana na wazo la story kuonyesha jamii inayofanya shughuli zake bila ya uwezo wa kuona. Utaamini waandishi wa mwongozo waliendana sawa na mawazo ya watayarishaji wa See kwenye season ya kwanza episode ya kwanza, wakati ambapo Barberforce na kijiji chake wanavamiwa. Ile mitego aliyoweka, kuna muda mpaka usikivu unakuwa mkubwa ili kujua adui amekanyaga wapi, adui amefika wapi na anataka kufanya nini, ishara za kugonga mawe na mawasiliano ya hapa na pale. Ukiona umetazama filamu alafu ukampenda sana karakta au ukamchukia zaidi karakta, basi jua wazi ametendea haki traits alizopewa kwenye hiyo filamu. Kuna mtu ambaye namjua ametazama season ya kwanza tu, nilipompa nyingine mbili atazame akasema hataki. Hataki sababu hapendi kumuona Sylvia Hoeks ambaye amecheza kama Queen Ken au Sibeth kutokana na roho mbaya na ukatili wake. Naamini kwa namna moja ama nyingine, hata wewe ukitazama pia, huyu ndiye atakuwa karakta wa kwanza kumchukia kwenye hii series. Sisemi wengine wamekosea, ila binafsi Sibeth ametendea haki zaidi characterization yake na kunogesha screenplay kwa ubora mkubwa. Episode ya kwanza kuanzia dakika ya 6 ni sequence iliyobeba utamu wa action, suspense na attention ya kukutuliza ushuhudia ambacho hukuamini kama kinawezekana. Ushuhudie vita kali ya kuzichapa msituni kati ya makundi mawili ambayo yanamgombea Magra, binti wa kifalme aliyekimbia kwenye falme yao. Hii ni sini bora sio tu kwa sababu wanapigana, la, sini hii ni ya moto sababu zile ishara za kuambizana kwamba sasa tunaingia kwenye uwanja wa vita, similio ya risasi, ni mbiu, mafuvu, ngoma za hamasa na vifaa vya asili ambavyo vinaweza kupaza sauti baina yao ili kila mtu ajue sasa si muda wa kuuliza umepigaje hapo, ni muda wa kupiga tu. Uzuri wa sini hii ni transition ambazo zinachanganya matukio na kutoa maana halisi ili kuweka wepesi wa kuelewa wakati mtu anatazama. Ndiyo maana wakati Barberforce yuko na watu wake wanapambana msituni, wakati huo huo Magra yuko nyumbani na Paris akisaidiwa ajifungue salama. Dhima kwa waandishi wa script ni kueleza kwamba ile vita inayofanyika msituni sababu ni binti wa kifalme aliyekimbia kwao na sasa yuko anasaidiwa ajifungue. Binti huyo amekimbia sababu alibeba ujauzito wa mtu ambaye hakutakiwa kumzalia mtoto, hivyo anatafutwa katika falme yao. Ndiyo maana wako ambao wanamtetea asirudi na wako ambao wanataka kumchukua kinguvu arudi. Hivyo kule watu wanamenyana huku mtoto wa kike anajifungua. Mimi cha kusema zaidi ni just give it a shot. Kama bado huja subscribe, gusa kulia hapa palipoandikwa Clems TV. Kama tayari, gusa kushoto hapa uendelee kuburudika na kujua mengi kuhusu filamu zote bomba zilizopita, za sasa na zinazokuja. Gonga like basi tusambaziane upendo leo. Hebu leo tugonge like za kutosha hapa. Jumatatu insha Allah nitakuwa hapa tena kwa ajili yako.